Familia ya watu watano yaangamia Vihiga, kisa na sababu ni ugomvi wa kinyumbani. Pigo kwa mwendesha mashtaka wa ICC Fatou Bensouda baada ya mashahidi wengine wanne kujiondoa.
A hospital is a hospital. So the best place for them is in a home.
Familia za watoto hao waliotekelezwa katika hospitali ya Kenyatta ziko wapi?
Kwetu tunamuita gugu, hatumuiti baba, ingawaje kama tungesema ni baba.
Je, waweza kumwoa mwanamke mwenzio na uzae naye watoto? Tunaangazia desturi hii katika jamii ya Wanandi.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Naam, swadakta. Mpenzi mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi tutakuwa naye Evans Wadongo, mshindi ametuzwa tuzo mbalimbali za uvumbuzi humu nchini na amesifika dunia nzima kutokana na azimio lake la kuhakikisha kwamba nyumba zote humu Kenya, humu nchini samahani, zinapata kuweza kupata mwanga wa taa. Je, ndoto hiyo anayafikia vipi? Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza taarifa yetu kuu. Pigo kwa mwendesha mashtaka wa ICC Fatou Bensouda. Hii ni baada ya washukiwa mashahidi wengine wanne kujiondoa katika kesi hiyo. Moja kwa moja najiunga naye Zubeda Kome aliyeko Uholanzi kwa taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja kabla ya vikao vya kusikiliza kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kuanza tena katika mahakama ya ICC. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mashahidi wengine wanne katika kesi hii wamejiondoa. Mashahidi ambao wanatoka eneo la Kiambaa nchini Kenya na ambao walitarajiwa kwamba watakuwa wa kwanza kutoa ushahidi kuambatana na kanisa lililoteketezwa moto katika eneo hilo. Shahidi mwingine tunafahamishwa kwamba watoto wake kwa sasa wako chini ya usimamizi wa ICC baada ya shahidi huyo kujiondoa kutoka kwenye kesi hii na kutoroka. Hoja nyingine ambayo imejitokeza ni kwamba ratiba mpya imetolewa na mahakama ya ICC kuambatana na idadi ya mashahidi ambao watatoa kesi ama ushahidi wao mbele ya majaji watatu wa mahakama ya ICC. Lakini kwa 11 hawa watatu ama wanne ni wale ambao tayari wamejiondoa.
International Criminal Court is now in session.
Mashahidi wawili tayari wamefika hapa katika mahakama ya ICC. Shahidi ambaye atakuwa wa kwanza kutoa ushahidi wake ni mwanamke aliye na umri wa miaka 38 ambaye kiwango chake cha masomo ni hadi kidato cha kwanza, na kabla ya kufika mbele ya mahakama hii amekuwa ni mpishi. Kwa ujumla mashahidi wawili ndio wamefika katika mahakama ya ICC tayari kutoa ushahidi wao wakati kesi itakapoanza juma lijalo.
We intend to follow as much as possible the existing witness list. The second witness, because he is European-based, we would prefer to call as many of the Kenyan witnesses as we can.
Macho sasa yote yanaelekezwa katika mahakama ya ICC ambapo inatarajiwa kuona jinsi Fatou Bensouda ataendesha kesi hii, huku kwa wengi akionekana ni kana kwamba amepokea pigo, hasa baada ya idadi kubwa ya mashahidi aliyokuwa wakiwategemea kujiondoa katika kesi hii.
If they do not decide to drop this case and insist on going forward, we'll have the course of the whole of the prosecution case to disprove what we have stated in our opening.
Kwa sasa nampisha mwanahabari mwenzangu Mahmoud Muhammad ambaye ametuandalia taarifa kuhusiana na maombi maalum ambayo yamefanyika hii leo kabla ya kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kufanyika tena siku ya Jumanne wiki kesho. Mimi ni Zubeda Kome nikiwa katika eneo la Westeinde nchini Uholanzi.
Viongozi kutoka mrengo wa Jubilee walikashifu vikali mahakama ya jinai mjini Hague nchini Uholanzi ya ICC, wakisema kuwa haina ushahidi wa kutosha dhidi ya kesi inayomkabili naibu rais William Ruto. Naibu rais alifanyiwa maombi ya mwisho na wakazi wa Kiserian katika kanisa la Dominion kabla ya safari yake hapo kesho kuelekea Uholanzi kusikizwa kwa kesi yake siku ya Jumanne.
And as I go to The Hague tomorrow, the Bible is telling me tomorrow, in verse 16, tomorrow, march down against them. In verse 17, You will not have to fight this battle. Take up your position, stand firm, and see the deliverance the Lord will give you.
Ruto aliandamana na zaidi ya wabunge 20 na maseneta kutoka kaunti mbalimbali humu nchini, wengi wao wakiwa na imani kuwa Ruto na Joshua Arap Sang wataachiliwa huru.
Kama mimi mwenyewe natoka pale Uasin Gishu County, wanaposema punduki walipatiana, mimi mwenyewe nilikuwa pale. Punduki gani ilipatiwanwa?
Hii maneno ya heki yenye mnasikia, si mliona tu ni trial ya culture ya watu wa Kalenjin. Sasa mtu amekosa kesi, anaenda kusanyasanya mambo ingine, anakuja kusema hatukivalishwa ile ngozi ile ya kuvalishwa wakati tunaenda ceremonies, ati wewe ulikuwa unapanga kuwa nini vita. Na akipata culture ya Wamasai ile wanakunywa damu, sasa atafunga Wamasai wote.
Huku haya yakijiri, mwanahabari Joshua Arap Sang vilevile alikuwa akifanyiwa maombi na Wakenya wanaoishi mjini Hague nchini Uholanzi. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na tukirudi humu nchini, mwanaume mmoja katika kijiji cha Vizindizi katika kaunti ya Vihiga amesababisha vifo vya mke wake na watoto wake watatu baada ya kuiteketeza nyumba yake. Inadaiwa mwenda zake alifanya hivyo kufuatia ugomvi wa kinyumbani. Mtoto mmoja tu ndiye aliyeweza kunusurika kifo katika tukio hilo la mwendo wa saa 8 usiku. Taarifa kamili na Mary Kilobi.
Ni dhahiri kuwa kweli hasira ni hasara. Watu watano katika familia moja wameaga dunia baada ya kuteketezwa na moto huko Vihiga. Kisa na sababu ni ugomvi wa kinyumbani kati ya mke na mume. Ugomvi kati ya Gerisho Maluda mwenye umri wa miaka 35 na mkewe.
Ndugu yangu alikuja jana jioni saa 1:30 hivi. Baadaye mwenye kumleta na pikipiki alisema alienda kununua mafuta na akarudi, ndiye alimwagilia nyumba mafuta, akajifungia ndani na watoto na pamoja na bibi yake. Alafu bibi yake alikufa pamoja na watoto watatu, lakini mtoto wake mmoja ndiye aliponyoka akatoka nje.
Haya ndiyo mabaki ya makao yaliyokuwa nyumbani kwa familia hii. Majivu na vyombo ndiyo taswira iliyosalia hapa, pengine kama kumbukumbu ya maisha ya familia hiyo na mtoto aliyenusurika kifo. Ni tukio lililowaacha wanakijiji wakiwa na mshangao mkubwa kuhusiana na sababu kuu ambayo ilisababisha Gerishom kutekeleza unyama huo. Juhudi za jamaa na wanakijiji kuuzima moto huo ziliambulia patupu, kwani moto huo ulikuwa umeenea sana na kuwateketeza waliokuwa ndani kiasi cha kutotambulika. Miili ya watano hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Vihiga. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.
Msajili wa mahakama Gladys Shollei leo amejitokeza akisema kwamba atatoa majibu yote kuhusu mashtaka yanayomkabili kwa mwajiri wake na tume kuu ya JSC katika siku 21 zijazo. Alisema haya kufuatia kuchapishwa katika gazeti moja humu nchini taarifa iliyoelezea bayana kuhusu visa vya ufisadi alivyohusika navyo katika wadhifa wake. Shollei alisema atatimiza ahadi hiyo, kwani kufikia sasa timu yake inajiandaa vilivyo kutayarisha majibu yote na huenda ripoti yake haitapitishwa wala kutolewa kupitia vyombo vya habari.
Upon my resumption into office, I mutually agreed with the Judicial Service Commission that they officially need to give me questions to answer, including those that were put in the public domain, in order that I may clear my name and also put the matter to rest. By extension, those queries touch on individuals and other relevant institutions within the judiciary and not necessarily within my office. I therefore have begun the process of issuing the queries to the relevant directors, to the tender committee, and to the Internal Audit Office.
Na sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate sehemu yetu ya pili ya makala Limbuko Ufuoni, tuiangazie vijana wa eneo la Lamu.
Vijana wengi Jitosa katika biashara kama hii ya kuwategea watalii ili kupata pato lao kuu. Wengi wao maisha yao huanza masaa kama haya, ambapo wao hujitosa katika sehemu za anasa na starehe ili kuweza kuzidi kuwalaghai watalii na kuwatia mikononi mwao.
Vilabu na maeneo ya kujipumbaza yakifurika watu haswa siku za wikendi, ili vijana hawa waendeleze hisani zao kwa watalii, watalii wanaopendezwa na maisha haya. Na pale kunapokucha maisha yanaendelea, wenye kukodisha mashua yao kuzuru maeneo ya kihistoria kama vile Takwa Ruins na hata vichochoro vya Amu, almuradi tu wakwepe kuendeleza masomo yao kwa matamanio ya kupata pesa za haraka. Kwa msichana kama Manase aliye na baba wa Kibajuni na mama wa Kiamerika, amewazoea vijana hawa baada ya kuzaliwa na kulelewa hapa.
Kuna wengine kwamba wanataka kuolewa na mzungu kwa sababu wanafikiria italeta bahati zaidi ama more opportunity.
Lakini ni jinsi vijana hawa wanavyojishusha hadhi inayompandisha mori, kujitia hamnazo ili wajifaidi wenyewe.
Mara nyingine wanajaribu kukupeleka pahali mashuani ama kuangalia nyota mashuani ama kwenda kuzunguka Lamu kisha kuzungumza zaidi ama so wote wako na njia tofauti, lakini wengine wanasema oh, they walk up to you wanasema nakupenda.
Katika pitapita zetu tulizungumza na mzazi Bi Hadija Saburi. Wawili kati ya watoto wake wanaishi Ulaya.
Huyo mwanangu mmoja kwambia huyo aliatamke wa kizungu, akamwambia kiwa mimi alikuwa nyumba mbaya, akamwambia kiwa mimi hutaki niwatengezee mamangu mahali pa kukaa, basi wana tutapukana mimi na wewe. Akapukana kwa ajili ya mimi.
Nyumba anamoishi kwa sasa na ardhi yenyewe amenunuliwa na mwanawe anayeishi ughaibuni, akiwa hajui ni kazi ipi anayoifanya na ni mambo yepi aliyofanya kabla kufunganya virago vyake na kuhamia huko. Pale tunapomuuliza iwapo maisha yangekuwa tofauti lau kama mmoja wao angeoa msichana wa pale pale Amu, jawabu ni hili.
Sipendi, sikupenda mimi haswa. Nataka kitu koko huko hao wazungu huko.
Licha ya hayo, kuna baadhi yao walioonywa kuhusu usuhuba wao na wazungu.
Wazazi wangu hawakupendelea maisha vile niko nayo, kwa sababu mila yetu na wazungu ni tofauti. Hawakuwa na raha na mimi, lakini sasa watafanya nini? Na mimi mwenyewe I'm happy with that.
Kwa vijana wengi waliopendezwa na maisha haya ya ufuoni, sababu yao kuu kutomaliza masomo yao ni umaskini.
Na kuna na wengine wanakwambia mimi nataka kuwa beach boy kwa sababu uona, kwa sababu gani? Pengine nikiuliza unataka kuwa beach boy, kwa sababu ni pesa, wapata pesa za chapuchapu, hakuna mambo ya kwamba wewe wangoja mshahara, vitu kama hivi.
Hata tukizidi kubwagiana lawama, lazima hatua madhubuti ichukuliwe au watalii watazidi kuingia humu nchini na maadili yatazidi kutupiliwa mbali.
Wote wanalaumiwa, mwalimu analawama, mzazi analawama, na mtoto mwenyewe pia ni wa kulaumiwa. Mazingira pia ni ya kulaumiwa.
Na visa vitakuwa vile vile, huku limbuko la ufuoni likinoga kila msimu wa watalii unapobisha hodi, na huku kila mwaka vijana wapya wakijitosa kwenye biashara hii kwa kutaka maisha mema. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Naam, tukirudi hapa jijini Nairobi, ni viumbe dhaifu kimwili na hata kisaikolojia, watoto. Mtazamaji, tafakari itakuwaje mtoto kutelekezwa na kuachwa na walezi wake baada ya kuzaliwa katika mandhari ambayo si salama kwa makuzi ya mtoto. Katika hospitali ya Kenyatta imekuwa ndio makao ya watu walioachwa. Mwanahabari wetu Hussein Mahmud na taarifa hiyo.
Kila kunapokucha humu nchini, ripoti za watoto kutelekezwa au kutupwa huripotiwa, ima katika maji ya taka, mito na sasa katika hospitali za humu nchini. Hospitali kuu ya Kenyatta, zaidi ya watu 30 wakiwamo watoto wamesalia kuishi katika hospitali hiyo baada ya kuachwa na wapendwa wao, mazingira ambayo kwa watoto ni hatarishi. Brashel Ingosi alizaliwa Machi mwaka wa 2007 na tangu wakati huo maisha yake ni kitanda hii. Ana ulemavu ambao haumruhusu kuungana na watoto wenza.
He was admitted because he has a condition medically known as hydrocephalus. That is a condition where the head enlarges after birth.
Mamaye Phyllis Iriria kutoka Kakamega alimtoroka kwa ulemavu huo maarufu kama hydrocephalus, akidai kuwa katika mila zao ni laana kuzaa mtoto aliye na ulemavu. Bwanake Phyllis pia alimwacha na juhudi za kuwatafuta wawili hao zimeambulia patupu.
The cell phone number she gave, when we tried calling after her disappearance, the number went mteja.
Kandoni pake Ntashian Muthoni, mtoto mwingine aliyewachwa wiki 3 zilizopita baada ya mamaye kugundua na ulemavu sawa na wa Brashel.
It happens quite a lot, especially with single mothers.
Katika wadi nyingine unampata mtoto huyu aliyepatikana katika kliniki, jina lake halijulikani, na mwenzake Baby Phyllis Tabitha, jina alilopewa baada ya wazazi wake kutoroka, na nyumba yake ni hii.
The ones with spina bifida, they are, of course, their lower limbs are weak. Eh? So if the child is going to sleep throughout 24/7, then the physical development is not enhanced at all.
Si watoto tu, hata watu wazima. Kwa mfano Susan Jerry, jina lililopewa na wasimamizi wa hospitali mwaka 2009 alipoletwa katika wodi hii ambayo ni aushi yake hadi leo.
An investigation at our emergency unit, they discovered that she was sodomized and she was also sexually assaulted. On admission, she could not control her bowels and she had to be on treatment for a while. She couldn't talk, she couldn't walk. She's never had any visitors.
Hata baada ya kukubaliwa kuondoka katika hospitali ya Kenyatta mwaka 2009 kwa hofu ya kupitia masaibu aliyopata, hospitali imesalia kumhudumia. Hata baada ya kuzungumza nao, mmoja wa wazazi alikana kumjua mtoto huyo, huku wengine wakidinda kupokea simu zetu. Nilikuwa nauliza kuhusu mtoto anaitwa Phyllis Tabitha ambaye ako katika hospitali ya Kenyatta. Sijui kama unamjua?
Phyllis Tabitha. Ah, mimi niko Uganda simjui. Ilikuwa ni mistake.
Kwa hivyo haumfahamu Phyllis Tabitha?
Yep.
Okay. Wengi ambao wameletwa ima kutokana na ajali ama maafisa wa polisi na walio na ulemavu, familia zao zimewaacha. Hata jamaa huyo ambaye jina lake halijulikani aligongwa na gari moshi mapema mwaka huu. Tangu siku hiyo maisha yake ni hapa nje ya hospitali, huku wapendwa wake wakiwa hawajulikani. Hata baada ya hospitali kutoa shilingi milioni 1 kugharamia matibabu ya Brashel, walezi wake hawapatikani, huku kwa ujumla mwezi wa Julai pekee zaidi ya shilingi milioni 5 zimetolewa kwa watu walioachwa. Ni tu baadhi ya wagonjwa waliotelekezwa na familia zao na kuachwa hapa katika hospitali kuu ya taifa. Na sasa wito unaotolewa na wengi ni serikali kutafuta suluhu ya haraka na kuwanusuru wagonjwa hao. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika hospitali kuu ya taifa, Nairobi.
Naam, shukran Hussein kuangazia masaibu ya watoto hao. Je, wajua kwamba kulingana na jamii ya Wanandi, mwanamke anaruhusiwa kuolewa na mwanamke mwenzake? Ni tamaduni iliyofuatwa kuwapa fursa wanawake tasa kupata watoto, ila hawana ruhusa ya kujamiana. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Umri wake wa miaka 95 haumruhusu tena kutembea peke yake. Pole pole anashikiliwa ili apate hatua. Kijijini wanamuita Gogo, jina la Kikalenjin kumaanisha nyanya. Yeye ameoa wanawake wawili. Naam, ni mwanamke lakini ana wake wawili. Hii ni kulingana na mila za Kinandi zinazompa mwanamke tasa idhini ya kuoa mwanamke mwingine.
Ile kubwa hapana iko hapa karibu, iko kazini.
Kwetu tunamuita gogo, hatumuiti baba, ingawaje kama tungesema ni baba.
Gogo Magdalene aliolewa na mwanawe Koitalel Arap Samoei, lakini hakupata watoto naye na kulazimika kufuata mila inayomruhusu kuoa mwanamke kwa minajili ya kupata watoto, mila inayofahamika kama Kelal Mat. Hivyo basi Gogo akaoa wanawake wawili na kupata watoto 12 na wajukuu 20.
Wakati ya Wanandi ukikuwa umekosa watoto at least mpaka watakupea tu, wanasema tu wanakuashia moto. Yani njewe yako ni kukuwezesha uwe na watoto.
Ndoa ya aina hii haiwapi ruhusa ya kujamiiana. Hivyo basi wake walioolewa na Gogo wanajipatia mwanamume atakaowapa watoto, lakini watoto hao watakuwa wa Gogo Magdalene na wala sio wa mwanamume huyo.
Maisha yetu ilikuwa mzuri, tulilelewa maisha mzuri ya heshima, tulilishwa vizuri, tulisomeshwa mpaka wa sasa.
Maisha ya Gogo ni kama yale ya mwanamume, desturi hiyo ikimpa ruhusa ya kushiriki katika mikutano ya wazee wa kijiji na sherehe yoyote ile ya wanaume, huku wake wake wawili wakiishi kwa amani na kumlinda Gogo kwa mahitaji yake yote.
Wazazi yangu ya zamani umekubali kusema huyu mtoto yangu unataka kuenda kwa fulani, umeoa yeye, siwezi kukataa.
Mila hiyo pia inamruhusu mwanamume kuoa mke mwingine iwapo mke wake ni tasa. Wanawake tasa wa kutoka jamii ya Wakalenjin hawakuachwa na wanaume wao, lakini kuolewa na wanaume wengine. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, basi kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi hewani na mgeni wangu Evans Wadongo, yuko hapa studioni tayari, kijana ambaye ana umri wa miaka 27 amejitolea kuhakikisha kwamba Wakenya wanapokea nguvu za umeme bila kuhusisha kampuni ya umeme. Je, mbinu hiyo anaifanyaje? Hayo yote ni kwa muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi. Naam, ni makala yetu hayo mapya kila siku ya Jumapili, Kenya Halisi, tukiwaangazia Wakenya ambao wanafanya vyema na kutajika humu nchini. Studioni niko naye Evans Wadongo.
Asanteni sana.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri unayofanya.
Asante.
Wengine wengi hawajakujua ama kusoma taarifa zako. Jitambulishe kwao, Evans Wadongo ni nani?
Evans Wadongo ni kijana wa umri wa miaka 27.
Naam.
Nilizaliwa katika ile village tu kule pande za Kakamega.
Naam.
Nikaenda shule za msingi kule, alafu nikaenda shule ya upili ya Kakamega, alafu baadaye nikaenda chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
Naam. Chuo kikuu. Kazi yako unayofanya kwa sasa ni ipi?
Kwa sasa niko na organization inaitwa Sustainable Development for All ambayo nilianzisha, ambayo tunatumia kutengeneza taa ambazo zinatumia sola, na tunatumia hizi taa ili kuboresha elimu na ili pia kuimarisha uchumi wa mama mashinani.
Aha. Naam. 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 Taa hizi unaziunda kutumia nini?
Hizi taa tunaziunda kutumia vitu ambazo tunaweza pata katika environment kama mabati ambayo yamerushwa, scrap metals, na vitu zingine.
Naam.
Pia inatumia solar panel na vitu kama hizo.
Naam.
Alafu iko na mwangaza ambayo ni mzuri sana kwa macho na watoto wanaweza soma vizuri, na pia tunazitumia kuendeleza maendeleo mengine.
Naam. Umepokea tuzo mbalimbali. Umepewa sifa kede kede kote ulimwenguni. Ya hivi karibuni ni kwa umetajwa miongoni mwa Wakenya wavumbuzi, wafanyabiashara bora zaidi walio chini ya umri wa miaka 35. Je, sifa hiyo wewe kama Mkenya unasikiaje?
Nimeweza kupata tuzo mingi, lakini kila tuzo lina muhimu sana kwangu kwa sababu linafanya mimi niwe na ile motisha ya kuendelea kufanya kazi, na pia ili inafanya pia encouragement kwa vijana wengine wajue kuwa wanaweza anzisha kitu na waweze kuimarika kwa ile kazi ambayo wanafanya.
Naam. Naam.
Na pia inafanya pia niweze kukutana na watu tofauti tofauti ambao wananisaidia kuendeleza kazi yangu.
Naam. Jambo gani lilikufanya ukaamua kutengeneza taa hizi ambazo una imani kwamba kila Mkenya ataweza kuzipata na waache kutegemea sana nguvu za umeme?
Ni vile nilikuwa mdogo nilikuwa natumia ile taa ya koroboi.
Naam. Naam.
Sasa ambapo unajua iko na madhara mingi, na pia niliona watoto wengine marafiki zangu walikuwa na shida kwao kwa sababu wazazi wao hawangeweza kupata mafuta taa.
Naam.
Sasa ilikuwa shida sana kwao, na sasa nilikuwa nataka kutengeneza kitu ambayo inaweza saidia hao watoto waweze kusoma.
Naam. Naam.
Lakini pia sasa tunafanya maneno mengine kama kwa mfano tunapeana hizi taa kwa wamama, kwa wenye wako kwa vikundi, alafu tunawafunza mafunzo ya business skills, alafu wanaanza kuweka pamoja zile pesa ambazo wangetumia kununua mafuta taa, na baada ya muda kidogo wanatumia zile pesa ambazo wameweka pamoja kuanzisha mradi wa kiuchumi.
Naam. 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 Aha. Naam. Naam. Ah. Naam. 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 Naam.
So inaweza kuwa ile business yote ile ambayo wanataka kuanzisha.
Naam. Kumalizia mwana mdogo ni kisogo, ndoto zako ya siku za usoni ni zipi?
Ningeweza kufanya huu mradi katika mataifa mengine katika bara la Afrika, na pia kuweza kuwafunza vijana wengi zaidi ili hii teknolojia wajitegemea.
Naam. Waweze kujitegemea wenyewe na pengine kupata ajira kutokana nao kutengeneza taa hizo.
Yeah. Ndio.
Naam, Evans, hongera. Tunamtakia kila la heri tukitumai kwamba mwishoni unaweza kuwa mshindi kama vile ulivyoshinda tuzo la CNN, uweza kuwa mshindi na kuongoza ama kuangaza taa ya Kenya katika siku za usoni ili tuweze kusonga mbele sisi wote kama taifa.
Okay, asante sana. Yeah, asante sana.
Shukran. Na mtazamaji, basi ni Evans Wadongo na mradi wake huwa kutengeneza taa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapokea taa na kupata mwanga bila kutegemea nguvu za umeme. Narudi kwa muda usio mrefu na taarifa za spoti, na vile vile William Ruto alikuwa muuza kuku siku moja kwenye makala yetu ya Mtoka Mbali. Usiende mbali. Ilikuwaje hadi kufikia kiwango hicho cha kuwa naibu wa rais? Ken Kamau basi anatuletea makala hayo ya kwanza wikendi hii.
You remember,
This place is where life began.
Leo tunakutana mtoka mbali William Samoei Arap Ruto aka Hasla.
That I was on the other side of the bargain one day. I am on this side of the bargain today.
Na kama ni kuku Hasla liuza huko Y2K, Jombi alitii amri si mchezo, na ndo namuuliza Ruto, wamkumbuka jamaa huyu? Ati nini?
Aya ya salale.
Wakati wa mankuli njaa nayo. Taratibu bwana Deputy President. Na Hasla alipokabiliwa na adui, uoga nao, mbio nazo.
Aya ya salale.
Ngoja ngoja bwana Hasla, pole baba. Kitendawili, kitendawili, mtoka mbali ni nani?
Tega. Tega.
I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Akili kichwani. Ken Kamau, tumetoka mbali.
Na basi kwa makala hayo Mtoka Mbali nakamilisha taarifa za KTN Leo Weekend. Mimi ni Isha Chidzuga na kutakia wiki njema kuanzia kesho. Kwa heri.